Baadaye akaona kwa nini nateseka kutoka Mbagala na kuja Temeke, na wakati Temeke kuna kituo na kuna studio, kuna vyumba, kila kitu. Akaniambia nihame, nikipenda nihamie studio. Mimi nikaona sasa Kitonga, mimi ndo nataka issue kama hiyo, nipande daladala kila siku rafiki yangu.
Yeah.
Tunapanda madaladala vita, kuingia dirishani, kushuka, unajua daladala za Mbagala si mchezo, watu umeteseka.
Mbagala nakujua vizuri. Mm.
Kwa hiyo alivyonipa ile option kwamba ukiamua nini, nikaona da, Mungu mkubwa kaniona. Nikahamia Temeke. Nikawa nakaa kituoni sasa na wasanii wengine wakina ASLAY na watu wengine. ASLAY wakati huo sasa yeye ndo katika wasanii wote ambao tuko pale, yeye ndo chuma yani, na goma lake lile naenda kusema kwa mama limeshika hilo.
Yep.
Kwa tukawa tunakaa pale hivyo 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 hivyo. Baadaye ikawa project za kurekodi kila msanii peke yake. Tulikuwa wengi hapo, mimi, wengine wengine, wakina Malomboso, wakina Enoki, wakina watu wengi, wakina Bashari, wakina yani wasanii walikuwa wengi. Wakina Malemba la Mwezi, wakina nani, enzi zote tulikuwa tuko hapo. Kwa hiyo baadaye ikaonekana sasa kila mmoja inabidi arekodi. Na mimi nilikuwa na ngoma yangu moja kama mbili tatu, mkubwa alikuwa anazipenda sana, alinipeleka kwa Maneke kurekodi. Na kipindi hicho mimi toka niko Ifakara, yani namsikiliza Maneke tu. Hey, mrekodi, nikisikia akili yangu haikai sawa. Nikisikia magoma kina Tundamani, yakina bwana Hakunaga Sumali siku hizi ustazi maskini ya Mungu hataki hata kutajwa kwenye mambo haya.
Yep.
Mungu anisamee. Nilikuwa navurugwa. Kwa hiyo nilipopata chance naenda kurekodi kwa Maneke, hatari.
Mm.
Nikaenda kwa Maneke nikarekodi ngoma yangu ya kwanza. Kurekodi ngoma yangu ya kwanza tukasubiri. Malomboso naye akapelekwa kurekodi ngoma yake ya kwanza kwa Mr. T Touch. Na vitu kama hivyo. Lakini sasa kipindi zinapangwa process za kumtoa mmoja mmoja, ndo akajaga producer Shilko kutoka Mombasa. Mkubwa alimchukua akamleta pale kama producer mpya, kwa hiyo akawa na test test vitambo, yani mitambo, vyombo mle studio mpya. Akatengeneza beat yetu ya kwanza kabisa Libebe, ya nini ile? Ya moto ile. Ile utaki mimi niende kazini, unataka tulale. Akatengeneza beat, kutengeneza ile beat studio nilikuwa mimi na ASLAY tu. Beat kali. Sisi tulikuwa yani mimi ndo nilikuwa na ile idea, nilikuwa naandika kipindi napiga piga gitaa ile utaki niende kazini na ASLAY. Kwa hiyo nikaona mashairi yanaingia kwenye beat, kuimba Shilko akasema mbona kali rekodini. Nikaingiza mimi verse, akaingiza na ASLAY. Baadaye sasa ASLAY yeye ndo alitoa ushauri kwamba mwanangu, hebu muite Malomboso. Akaitwa Malomboso. Akaambiwa unafanya kitu hapa, akaandika Malomboso mule, akaandika, akarekodi. Huyo ASLAY akatoa ushauri tena, muite na Enoki. Enoki akaitwa. Enoki alikuwa imbe vile. Akatengenezewa yani yule ASLAY unamuona ndo alitoa ile idea ya Enoki kuimba bass vile. Akaimba hivi ile bass ikawekwa. Baadaye akaja mkubwa jioni anakujaga studio. Mkubwa alipokuja studio akasikilizishwa ile nyimbo. Kusikilizishwa akaipenda kinoma. Mashairi ya sisi wote hajabadilishwa. Ya Enoki aliyapenda sana, lakini Malomboso aliyabadilisha. Aliyabadilisha, mkubwa akamwandikia kitu kingine. Yaani maneno aliyatoa yeye, yale kisima cha kijiji si nini alitoa mkubwa, kwa hiyo Malomboso akapita melody. Mkubwa akaahidi kwamba hii ngoma mimi nitaisimamia, nitalipia video na nitasema lazima itoboe. Sisi tukashukuru Mungu. Kwa hiyo ikasimamiwa ile ngoma ikatolewa, kutolewa ile ngoma ikahiti. Sisi tulikuwa tunaitwa Mkubwa na Wanawe Bendi, lakini kutokana na ile nyimbo ile ya moto ndo tukaitwa Ya Moto Bendi tena. Kwa hiyo mpaka Ya Moto ile nyimbo ilivyohiti tena, zile programu za kumtoa msanii mmoja mmoja mkubwa kazi cancel. Majimbo yetu ambayo tulishakuwa tumerekodi wenyewe kila mmoja na yake yakakaa ndani mpaka leo.
Mpaka leo.
Mengi hapo mengine yani. Kwa hiyo ikatoka ile Ya Moto, ikatoka.